Ya amali sana, na tunataka kweli tutoe elimu ambayo inatoa ajira, inawezesha watu kujiajiri. Leo NBC Bank imetushika mkono kwenda kwenye hatua moja zaidi ya kufanikisha ndoto na azma hii na maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba elimu yetu itolewe kwa namna ambayo kwa kweli inawasaidia vijana kuwa na ujuzi, waweze kuajiriwa na waweze kuajirika. Lakini hatua hii vile vile inaunga mkono juhudi za serikali za kurahisisha upatikanaji wa elimu. Kama ambavyo tumeona serikali sasa hivi inatoa elimu bila ada kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6. Juzi hapa serikali kwa maelekezo ya rais imeanza kutoa vile vile ufadhili kwa masomo kadhaa ya vyuo vya ufundi na imeanzisha mkopo kwa wanaosoma vyuo vya kati. NBC Bank ime step in kuiunga mkono serikali, kumuunga mkono rais wetu katika jitihada hizi za kurahisisha upatikanaji wa elimu. Napenda kutoa shukrani za pekee sana kwa board ya NBC Bank na management ya NBC Bank na uongozi wako ndugu yangu Theobald Sabi kwa kufanya kufikia hatua hii.
Lakini sambamba na hilo, shukuru pia wizara yako Mheshimiwa Waziri pamoja na yeye wewe mwenyewe waziri kwa kuhakikisha kwamba hili jambo linatokea leo, na wenzetu wa NBC wanakuwa na uwezo wa kushirikiana na wizara yako na kushirikiana na VETA kuweza kuchangia, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba mafunzo ya amali yanakuwepo mahali tofauti na yanapatikana sehemu mbalimbali hapa nchini. Lakini sisi pia VETA, Mheshimiwa Waziri, tunasema tumepokea mradi huu, lakini pia tumepokea fedha hizi kwa ajili ya kuweza kwenda kutekeleza utoaji wa ujuzi ambao vijana wengi wa Kitanzania wanauhitaji.
Mheshimiwa Waziri, ninayo furaha kutangaza kuwa leo hii Benki ya NBC kwa kupitia ushirikiano na wizara unayoiongoza ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, tunaanzisha mpango rasmi wa ufadhili wa masomo ya ufundi stadi kwa vijana kupitia Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi nchini, yaani VETA. Mpango huu maalum unaojulikana kwetu kama NBC Wajibika Scholarships utalenga kutoa ufadhili kwa wanafunzi 1000 katika vituo mbalimbali vya VETA hapa nchini, ama kama itakavyopangwa na uongozi wa VETA na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mheshimiwa Waziri, Benki ya NBC imetenga kiasi cha shilingi milioni 100 kwa kuanzia ili kushamirisha ufadhili huu na masomo mbalimbali ya ufundi ikiwemo ushonaji, useremala, ufundi wa magari, ufundi wa ujenzi wa majumba, upambaji na mengineyo yatakuwa ni sehemu ya mpango huu.
Daima karibu nawe.